Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, nawaita mara tatu mfululizo kwa sababu ni moja kati ya vibe, ni moja kati ya burudani kali ambayo naenda kuisimulia, ni moja kati ya habari kali ambayo nakwenda kuihadisia. Mpenzi mtazamaji wa Dimelloh TV, na anayezungumza hapa ni CEO na ni mwanahabari wa Dimelloh TV. Naitwa Shaaban Omar Idi Dimelloh aka Toto la Pwani Mixer Tanga, mtoto wa mama Abubakar Bonge. Tuko live kupitia Dimelloh TV na hii ni makala ya Dimelloh Sports. Wana, wiki hii imepita na shamla shamla ya timu zetu kubwa ambazo zinawatuwakilisha michezo mbalimbali ya kimataifa ambazo ni Simba na Yanga ambao wote wametoka kufanya sherehe zao ambazo zikitamatika wiki hii, lakini pia kubwa barani Afrika pamoja na East Afrika Mashariki, lakini pamoja na wadau wa mpira wapenda soka ndani ya nchi ya Tanzania. Tuizungumzie Simba na Yanga wanakwenda kukutana dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Mkapa ambayo itawaletea ufunguzi wa ligi kuu NBC Premier League katika dimba la Mkapa siku ya tarehe 16. Sasa je, una kipi cha kutuambia na kipi cha kuwaambia? Wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa takwimu zao tofauti tofauti juu ya michezo hiyo yote miwili ambako watu wengi wamekuwa wakihoji na wakijaji juu ya mchezo huo ambao utakwenda kuwakutanisha watani wa jadi. Mara kibao wamekuwa wakikutana, lakini watani wao Simba ambao pia wamekuwa wakifungwa mara nyingi zaidi ya Simba kuifunga Young Africans Sports Club. Ni zaidi ya misimu minne sasa Simba hapati ushindi mbele ya Young Africans. Sasa wengi wao wamekuwa na hofu juu ya sajili zao ambazo zilizofanyika ambazo tumeziona katika wiki hii iliyopita katika maeneo ya viwanja vya pale kwa Mkapa Stadium. Sasa tarehe 16 tunakwenda kuishuhudia mchezo mkali ambao utakaopigwa dhidi ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Sasa Dimelloh Sports itakuletea makala yako hapa hapa baada ya mchezo. Sasa watu wengi wamekuwa wakijaji vikosi ambavyo vyote vilicheza na tuliviona. Miongoni mwao Simba walionyesha vikosi vyao, miongoni mwao Yanga pia walionyesha vikosi vyao. Hapo hapo pia performance kwa wachezaji wote wamekuwa wameonyesha vizuri kuanzia upande wa Simba hadi upande wa Yanga. Sasa wiki ya mwananchi imetamatika, wiki ya Simba Day imetamatika. Sasa tuje kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi ambao ni dabi na kwenda kupigwa kwa zidi ya watoto wa Kariakoo pamoja na watoto wa Jangwani. Una kipi cha kusema? Komesha comment chini Dimelloh TV, lakini pia usisahau kusubscribe Dimelloh TV kule YouTube channel na usisahau kutufollow akaunti zote za Dimelloh TV, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na maeneo mengine mengi.